Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Yap mazee, mambo mseto ndo kama hii hapa, mzazi pamoja na kikosi kizima cha Punet ndani ya nyumba leo hii tukiwa pamoja na naomba ujitambulishe.
Oya oya, ni aje wadhi Gabu aka Buganya aka Baba Kae aka Punet.
Yeah man, big up on yourself, Alma Seven Crew, Frasha in the building, you understand?
I say umekuwa Mjamaica.
Nimetembea jana mazee, nimerudi na accent mzae. Yeah, big up on yourself, yeah.
Yeah?
Yeah, big.
Over, you know, understand yo.
You over understand, you understand?
Anyway, what you need to know ni kwamba tuko na Frasha, tuko na Gabu, tuko na Punit ndani ya nyumba mtu wangu katika mpango wa mambo mseto mtu wangu naundia tatu test the feeling na Coca-Cola. Wamekuja kwa sababu wana ujio mpya na unajua tena ni kwamba ukiona Punit ndani ya nyumba unajua kwamba kuna kitu. Umeweza kusikiza kazi yao ambayo imetoka hii hapa ambayo ni Wabe, imefanya vizuri sana. By the way, kuna jamaa alikuwa ananiuliza hivi huyu kwenye chorus Frasha huwa anasemaje? Hebu rudia maneno.
Yeah, big up on yourself, Alma Seven. What?
Ile chorus unasema nini?
Chorus, Frasha Buga tuna madada.
Tuna madaida, tuna madada.
Tuna madaida.
Frasha Guba.
Tuna madaida.
Sasa Buga tuna madaida.
Umeipata eh?
Yeah.
Wabe. Okay. Bona yuko wapi?
Ah, paternity tena.
Eh?
Paternity tena. Amepata mtoto tena.
Are you serious?
Kazi, anafanya kazi sana.
Ako kazi, ako kazi.
No, ako kazini leo.
Ngoja.
Ako kazi.
Wait a minute. Unasema anafanya kazi amepata, oh, yuko job,
Ako kazi, kazi.
Ako kwa kazi, ako
yuko kwenye misha.
Yeah, ako kazi, so angeweza kuja.
kwa mission.
Kazi, kazi in, kazi in, kazi.
Okay. Okay. So nyinyi mmekuja kumwakilisha.
Kabisa.
Kabisa.
Welcome in the house mazee.
Shukran.
Mambo mseto.
Tunashukuru sana.
By the way, wakati ambapo watu walipoona pamoja na wakasikia hii kazi mpya, watu wengi walifyata mdomo, especially watu ambao walikuwa wameongea wakasema da jamaa wametengana. Hebu wajibuni.
I mean, unajua watu wanapendaga news negative ndo I think ndo zina sell. So it's a good thing wameona Kenya walikuwa wanasema ni ya uongo. So tumeprovia tu mafans wetu, yani tuko pamoja na wale watutaki pia wakuja watu join, unajua.
Okay, so huu hapa ni mwanzo wa kazi, naweza kusema chapter ya pili ambayo mmeifungua, manake mlikuwa mmechukua break, kila mmoja akaenda kufanya kazi kama solo artist, solo projects na vitu kama hivyo.
Yeah, man.
How has it been for you, Gabu?
For me imekuwa poa, imekuwa experience fiti sana because nimelearn a lot. Nimekuwa more kwa mziki yani nimeshika vizuri venye nafaa. So niko experience and I liked it. So nilifanya ngoma kama Eish Kabambe.
Kabam, eh?
No, hiyo ni next. Nilifanya Eish, nilifanya Dirang, unajua nimefanya project mingi sana, so I'm perfect.
Okay. Kwa upande wako, Frasha?
Mimi upande wangu mimi kile naweza sema ni ya kwamba mi kwangu nimefurahia kufanya kazi zangu peke yangu. Sana sana kwa studio tunafinyana sana na kuna watu wananukaga makwapa. Sasa venye hatusemi majina.
Kina nani hao?
Sasa venye tulikuwa nafikiria hivyo.
Ni Gabu.
Jasho, hii jasho ndo chakula.
Jasho ndio mboga. But, yani on a serious note, mazen, serious note, yani imekuwa poa kwangu cause tukiwa kwa group sana sana unapata kazi inakuwa rahisi, but when you're doing solo projects, when ndio uko peke yako, so inabidi uconcentrate na ile kazi unafanya. So to me it has been a learning process. I think everybody venye alienda amerudi tukiwa stronger, so P-Unit iko much more stronger than tulikuwa mbeleni.
Okay.
Yeah.
Angekuwa hapa bwana ningemuuliza inakuwa vipi, but Gabu ulimiss nini na hao jamaa wawili?
Frasha.
Ulimiss nini na Frasha?
Frasha hakuna tunaweza miss naye, anachokesha.
Eti?
Boni ndo at least nimemiss.
No, mi
Najua Boni najua ma check check hivi kulipa ma bills nini nini.
Ulimiss nini?
kitambi.
Anatoaga ama?
Kitambi hapo unajua Boni. But nimemiss humor yao lakini Frasha is very funny.
Unajua ulalia kitambi ya Boni.
So Boni ni mtu ako serious. Boni is trying, Boni ako serious. So Boni si mtu wa kukuchekesha, but Frasha atakuchekesha hata sasa uko na ma stress. So he's my brother too.
Unasikia sasa zile.
So pile kupigana pigana hapa na pale nini, unajua. He's my big brother. I respect him.
Okay. Frasha ulimiss nini na jamaa wawili?
Me I think ni chemistry ya kuwa studio. Ukiwa normally tukiwa kwenye studio tunakuwa na chemistry noma sana na P-Unit, but nimekuwa nikiwork na many other artists, and so nilikuwa na misio chemistry ya kukaa kwa studio na watu at least tunaelewana.
Okay.
Yeah man.
Gabu, mshai kuvurugana na Frasha ama Bona ile kiasi cha kwamba mpaka mkataka kushikana
Mbaya.
Mbaya.
mashati na kutaka kutufuana?
Mbaya.
Mbaya, mbaya.
In fact nakumbuka last tulifight na Boni Las Vegas.
Lazima.
Las Vegas.
Wanaume lazima mushikane.
In America.
Ngumi ziliruka.
Ngumi ku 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 kwa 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 kwa.
Ziliruka hapo ndani ya nini taxi hapo.
Mlikuwa mlipigania nini?
Mimi lakini
Huwa mnakoroshana kwa sababu ya?
hakuna tu ujinga.
Hakuna tu ujinga tu.
Sema ukweli tu. Nini?
Ujinga, mimi nakwambia ujinga tu.
Ujinga kama
Ile ya kupimana, unajua ile yeye wewe utaweza, uniwezi wewe. Ufala.
I think ilikuwa tu moment. But I mean to fight, that's why tumestick for 13 years because kama nafanya kitu Frasha apendi na akiniambia na niambie vizuri namrukia, pia ananirukia hivyo unajua.
Ne.
So hata juzi tu tumetoka kupigana na huyu kijana.
Na mimi pigana. Si upigana daily.
Daily.
Na unajua mimi niko karate bro. Ukileta ufala ni wako tu hayo.
Ya kitambi.
Iko kitambi inatoka kwa mdomo.
Sasa katika nyinyi watatu, ukimwangalia Gabu, mwili unaonesha kwamba ameneemeka kwa upande wa masuala ya kuweza kujenga one pack.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia Bona pia mwili umeneemeka. Frasha, what's happening? What's not happening?
Frasha nimwambia kula chakula anaweka supu ama maji na kule fruits.
Ukiche. Sikiza. Ukiangalia hawa vijana wote tuko nao wako na mtoto mmoja mmoja. Mimi niko na watatu. Sasa nguvu yangu inaenda kutengeneza watoto. Hapo ndipo kitambi changu kimeenda. Kitambi natoa napea mama.
I don't need to say anymore.
Kali, kali.
Stand by for Put It kama kawaida, fresh all day, Mambo Mseto kama kawa.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.